Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamis Kigwangalla amekanusha taarifa zilizoenea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na akina mama waliojifungua watoto njiti katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kulazwa chini na watoto wao. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Hayo yamesemwa kwenye ziara ya kushtukiza iliyofanywa na Dr. Kigwangalla katika hospitali ya Mwananyamala kwa lengo la kufuatilia ukweli wa taarifa hizo ambazo zilitoka kwa wananchi kupitia mitandao ya kijamii, ambapo kupitia ziara hiyo ya ukaguzi ikagundulika kuwa hakukuwa na akina mama waliojifungua watoto njiti waliokuwa wamelazwa chini hospitalini hapo.
Mmeshuhudia, mwende mkawataarifu wananchi kwamba taarifa zilizokuwepo kwenye mitandao kwamba kuna wamama wanalala chini kwenye wodi ya njiti si za kweli, ni uongo uliopitiliza. Na ni vema wanaharakati wanapokuja kutembelea facility za hospitali zinazotoa huduma za afya wasiwakatishe tamaa wanaotoa huduma za afya kwa kutengeneza picha na kwenda kuripoti tu kwamba hakuna kitu kinachofanywa na serikali.
Aidha, amesema hospitali ya rufaa ya Mwananyamala inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa vifaa tiba na vitanda vya kulazia wagonjwa na kutaka kufanyiwa kazi kwa changamoto hizo ndani ya mwaka huu ili kuimarisha utoaji huduma katika hospitali hiyo. Wakati huo huo, Dr. Kigwangalla amezindua mpango wa huduma ya tiba kwa kadi TIKA wenye lengo la kuwawezesha wananchi wenye kipato cha chini kupata huduma bora za matibabu kwa bei nafuu.
Gharama za matibabu ya afya zimekuwa mzigo mzito kwa wananchi, na kwa maana hiyo kuna watu wanalazimika wakati mwingine hata kuuza assets za familia ili wapate huduma za afya.
Sasa kwenye kadi mle tumeonyesha huduma ambazo mtu atazipata: upasuaji mdogo na mkubwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya kawaida, homa, UTI, sijui kipindupindu, kukohoa, kufanya nini, yote magonjwa hayo ni mtu atakuwa anatibiwa bure kwa kadi yake.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.